Kuna timu kama Azam FC na Simba, lakini Singida Big Stars hamhofii chochote?
Tatizo jinsi tulivyo na raha. Hata nikiongea kawaida kuna watu wanaona kama tunajidaidai, tunajisikia, kumbe mimi kuongea kawaida hivi mimi ndio kawaida yangu. Yaani hapa ninazungumza kawaida. Kuna mtu eti Azam sawa, tunamheshimu kila aliyoko kwenye ligi kuu. Tatizo wao hawana Fiston Mayele. Mmeshangilia Mbeya City mkasahau kwamba haina Fiston Mayele. Tukicheza na Geita Gold mnashangilia, mnasahau kama hawana Fiston Mayele. Tukacheza na Kagera Sugar mkasahau kama hawana Fiston Mayele. Oh my God. So mimi niwaambie tu kitendo cha kuwa na Fiston Mayele. Kila timu inapokuja kucheza na Young Africans inajiuliza, I'm going to play with Young Africans and Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo yani hii inakwenda wapa kimuhemuhe. Hawaelewi, wana stress. Mimi leo nimefikia rekodi ya Arsenal the Gunners from there at the England. You are together with you, me. You are together with me.
I understand you.
I want to I know, let me speak in real English. I'm speaking real English. I'm fikia the record of Arsenal the Gunners from England Premier League. There is a record is kuandikwa 2004 2003 mpaka 2004 no. Arsenal the Gunners is kuweka the record of unbeaten 49. Ilipofika record, walipofika mchezo wa 50 wakafunga na Manchester United. Ila Young Africans tunakwenda kuivunja rekodi hii. Tukishaivunja rekodi hii, we want to write our records of unbeaten. Young Africans, there is no other team can compare with Young Africans about unbeaten. And I'm telling you sure, from my heart, unbeaten is not ubwabwa, everything can cool up.
Kigelegele. Baada ya dakika ile ya 24 Fiston Kalala Mayele kufunga goli lake la kwanza, alishangilia staili fulani vile Mbeya City.
Ile tunapiga kabisa.
Hiyo hiyo.
Tariki sefu kiakara. Ta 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 tariki. Tariki sefu kiakara. Ta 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 tariki. Tariki sefu kiakara. Mtangazaji anaona donge.
Nasikia raha kweli kweli.
Unapata raha mtangazaji.
Pengine Mbeya City ilikuwa inamkera kivipi?
Yani wale Mbeya City yeye wenyewe tulivyofunga na tulivyoshangilia ile style hawajachukia. Mimi nikumenyee tu. Nimenye simenye?
Menya.
Yani hapa Tanzania kila unayemuona ni Young Africans, ila huko wanakokuwa wanakuwa wapo kimwili, kiroho wote wako Young Africans. Wale wamefurahi, ila kuna watu ambao walikuwa wanatamani wawafunge, ila ndio vile tena kudra za ubinadamu. Refa kama hajaona vizuri ile ilipigwa na Mzamiru afu Boko akaingilia ule mchezo, so waka moja moja. Kwa hiyo walivyorudisha lile goli wakaona yani kama walikuwa wameshadhulumiwa haki, na ndio maana waka mambo hayo mama, Mtangazaji mpaka anaona raha, unaona. Kwa hiyo na sisi kwa sababu wote si Yanga, tulivyokuja sisi kucheza, tulivyopiga vile ile style waka wao kimoyomoyo sasa hapo na wao wanapiga cha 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 cha, wanaona woyo, wanafurahi wenzetu hao, wenzetu hao. Unaona hata wale unaowaona wale Simba, Simba ni ndugu zetu. Yaani Simba ni Yanga wale. Yaani wale ndio walitoka hapa. Unaiona hii si Tanzania, si unaiona?
Tumewatetea kweli.
You see Young Africans. Yanga iko Tanzania, Afrika. Afrika ni kubwa wapi? Tanzania. Sisi hao. Akauliza wale wenzetu Simba Sports Club. From where?
No.
Mimi leo nikitoa hata Brazil. Mimi tuna Fiston Mayele. Fiston Mayele ikasababisha mpaka tukaitwa Katari. Young Africans tumeitwa Katari, tuende Katari kwenda kuisaidia Argentina. Ishi tena Kataa. Mimi ndo nakumenyea hivyo. Tukaitwa Yanga twende tukawasaidie Argentina pale Katari. Hii hatujakaa sawa Ujerumani na wao hapa. Eti na wenyewe wanatuomba. Sasa tukawa tunajiuliza, sasa what can we go there when we are going to Germany is Argentina is kuona Kinkolonkwinyu. So if Kinkolonkwinyu is mtu is kulalamika kunungunika is give you mikosi. So what can we do? Ikabidi wote tuwanyime. Hatujaenda kwa Ujerumani, hatujaenda kwa Argentina. Tukaambia, oh, all of you, you are the The watu yani hivyo hivyo utajaza nafasi zilizoachwa wazi.
Utajua mwenyewe, utajua.
Kuongea Kiingereza nako kipaji.
Angekuwepo mwalimu hapa angetusaidia.
Yes, I know that, you know me so. Fiston Kalala Mayele ana magoli 10. Kuna kale kawimbo kwa wale wenzetu. Hatatu lingi, hatatu lingi, hatatu lingi, hatatu lingi. Tupo kileleni, Tunaongoza ligi, Group stage, Tuna Aziz Ki, Tuna Fiston Mayele, Tuna Yannick Bangala, Tuna Faisal Mtoto, Tuna Dickson Job, Kibwana Shomari, Tuna Msheri, Mdaka Mishale,
Hatatu lingi. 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 Hatatu lingi.
Hatatu lingi, hatatu lingi, Hatatu lingi,
Hatatu lingi. Hatatu lingi.
Kigelegele hapa atakuwa malizi kweli kweli. Tuzungumzie mchezo unaofuata dhidi ya Ihefu. Pengine Ihefu kwa sababu wao ndio wanaburuza mkia, labda mnaweza mkawatandika magoli mangapi?
Twaingia yoyo, twaingia uwanjani, twaingia yoyo, twaingia uwanjani, twaingia yoyo, twaingia uwanjani, twaingia yoyo, twaingia uwanjani. Shairi hili limetungwa na kuletwa kwenu na mimi Kigelegele kushirikiana na Kushirikiana na
Mtutu Mtutwe.
Mtoto mtoto.
Kushirikiana
Na mtoto mtoto.
Sisi hapa tunasema mchezo unaofuata, ninawasomea risala hii. Ndugu Mheshimiwa Super TV.
Ndio.
Risala hii inasomwa kwenu na kwako nami Kigelegele Yanga. Yanga tangu ianze mechi ya kwanza mpaka leo tumefikisha unbeaten 49. Mchezo unaofuata tunakwenda kucheza na Ihefu na tunawaahidi, tunawaambia kutokana na kikosi chetu sisi tuna Mdaka Mishare, sisi tuna Msheri, sisi tuna Fiston Kalala Mayele. Mheshimiwa Super TV, ninaomba nimeze mate kidogo.
Yaani Kenya hiyo.
Tunakwenda pale Mbeya, sisi sio kama wale wenzetu, sijui walirudi na maharage ya Mbeya, sijui walirudi na mchere, sijui walirudi na viazi.
Na
Mheshimiwa Super TV, mimi kutokana na kikosi changu tulivyo kwa sababu tuko on fire in English, ninakuambia tunakwenda kutetema tena, yani tunachukua point 3 na kutetema imo.
Huko huko kutetema.
kama
Mheshimiwa Super TV, ninamaliza kwa kufunga ukurasa huu. Ni mimi msomaji wako Kigelegele Yanga, ninasema asante sana mheshimiwa kwa kunisikiliza. Makofi kidogo.
Super TV.
Super TV, nisogezee Yanga yangu.
Kigelegele, tumalizie hapa. Pengine jezi nyeusi mnaweza mkavaa pia.
It is our jazz. You know, see? You is our jazz, is our jazz, is our jazz. You know, is kwa nyeusi toba.
Ikivaa.
Na nyeusi pia hapo hapo tuongezee, imekuwa na rekodi ya kuweza kuwafunga watu wowote wale.
Yes, yani nyeusi hii kwani tunatamba nayo, tunalinga nayo. Nyeusi hii jezi imepiga ngozi nyeupe kwao. Yani tumepiga mzungu kule kambutu ati. Sasa kama hii, yani viongozi wangu Yanga, our viongozi is saying now. Kama sisi hii jezi imepiga ngozi nyeupe, hao wenzetu watatusumbua. Ndio maana kila tukiivaa
Wakati hiyo nyeusi iko ndani
kuna watu mpaka kuna watu nikumenye. Jamani nimenye.
Menya.
Menya kaka, mwendo wa kumenya tu.
Menya.
Tunatoboa sisi leo.
Oya, eti kuna watu wametuma maombi eti jamani sawa sisi tutacheza na Yanga ila tunaomba msivae jezi nyeusi. Sasa jezi nyeusi ya nani? Si ya Yanga.
Wenyewe tu wako ndani
Tulieni mpate dawa.
Walitaka mvae jezi gani?
Wao Wao wamesema tivaeni yoyote ila tunaomba msivae nyeusi.
Kijani.
Sisi ni Waafrika na sisi ni Watanzania. Let us tuuze jezi nyeusi.
Shukrani sana Kigelegele.
Baridi, baridi,
Baridi limetushika kileleni, baridi, baridi limetushika.
GSM, lete makoti.
GSM, lete makoti. Wow.
Mtazamaji wa Supa TV, Kigelegele ana vibe kweli kweli, anakwambia baridi limewashika hapo kileleni msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, Yanga akiwa na pointi 32. Mimi naitwa Nevumba Abubakar, ni follow kule Instagram kama Nevo Official, utakuwa umefanya jambo la msingi sana. Hapa Supa TV utapata masuala yote ya kimichezo yanayohusu klabu yako ya Yanga.